Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.
Sitaki kuamini kwamba dawa za kulevya au upungufu wa akili au ndo ujana unaweza ukafanya kitendo kama alichokifanya huyu ndugu yetu kijana mwenzetu. Unajua wakati mwingine basi tunapokuwa vijana tujaribu kuzuia hisia zetu. Si kitu kizuri tunakwenda kufanya mapenzi na mama yako. Hivi kweli inaingia akilini? Yaani mtu anaamua kwenda kufanya mapenzi na mama yake aliyekuwa mama. Yaani una ujasiri kabisa unakwenda kufanya mapenzi. Kitu ambacho hakikubaliki na kitu ambacho kwanza unaanzaje kwanza? Kwa mfano, jeshi la polisi mkoani Dodoma linamshikilia mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Itanga, Mohamed Ramadhani mwenye umri wa miaka 18 kwa tuhuma za kujihusisha na uhalifu pamoja na kumbaka mama yake mzazi. Mwanafunzi huyo anatuhumiwa kujiunga na kikundi cha uhalifu cha Kamchape ambacho kinajihusisha na ubakaji na uvunjaji katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani humo Gerasim Mroto amesema kijana huyo amekuwa akijishughulisha na uhalifu, ambapo kwa siku za hivi karibuni aliwahi kukiri kumbaka mama yake mzazi, lakini mama huyo hakujua kuwa aliyembaka ni mwanaye. Kamanda Mroto amesema baada ya tukio hilo kijana huyo aliachiwa, lakini akakamatwa tena alipobainika amehusika katika kuvunja nyumba ya mtu na kuwafunga kamba wenye nyumba ili wawaibie. Kwa upande wake, mtuhumiwa huyo amedai chanzo cha yeye kujihusisha na matukio hayo ya uhalifu ni kutokana na hali ngumu ya maisha. Hakika ni kitu ambacho kibaya sana, kwa sababu mtu unaamua kwenda kufanya mapenzi na mama yako hali ya kuwa unajua huyu ni mzazi, huyu ni mtu muhimu sana katika maisha. Unafika wakati unafanya hivyo. Jeshi la polisi mkoani Dodoma linamshikilia mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu, lakini mwanafunzi huyo anatuhumiwa kujiunga na kikundi cha uhalifu cha Kamchape ambacho kinajihusisha na ubakaji, kitu ambacho hakikubaliki hata kidogo. Hakika maisha ya sasa hivi hapana, ujana tuuache. Kamanda Mroto anathibitisha kutokea kwa tukio hili, lakini anasema kijana huyo amekuwa akijihusisha na uhalifu ambao kwa siku za hivi karibuni aliwahi kukiri kumbaka mama yake mzazi, kitu ambacho si kizuri sana. Hakika mimi naitwa Salum Yasini, nikushukuru na nikutakie kazi njema. Asante.